Msichana mtoto aliyejifungua huko Kisii ametoa wito kwa wahisani kumsaidia kurejelea masomo yake. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 16 ambaye ni mjane ana hamu ya kurejelea masomo, ila anasema nyanyake na kakake anaoishi nao hawana uwezo wa kukimu karo yake kumwezesha kuendelea na masomo.
Msichana huyo aliyegeuka kuwa mama baada ya kupachikwa mimba akiwa kidato cha kwanza amekuwa akijisomea kutoka nyumbani huku akimsili mwanawe.
I try my best to read so that I can do the last examination that will make me go to Form 3 with my brother.
Msichana huyu amesema angetaka kuwa mwalimu atakapokamilisha masomo na kutoa wito kwa wahisani kujitokeza kumsaidia kuafikia ndoto yake.
My grandma is really struggling hard to pay for us our school fees, and she is also struggling with me and my baby.
Nyanyake ambaye ndiye mlezi wake ameitaka serikali kuweka mikakati ifaayo kuwalinda watoto wasichana dhidi ya unyanyasaji wa kimapenzi na kuwachukulia hatua kali wanaume husika.
Nilichunga hii watoto na tena hiyo mtoto analeta mtoto ngine. Sasa mimi nilizeeka, nilikuwa na miaka 78, hakuna nguvu.
Pauline Mora wa shirika la kujitolea la Daraja United Women and Youth Empowerment linalojihusisha na kuwasaidia wahanga wa dhuluma za kijinsia alitoa wito kwa idara ya mahakama kusikiza na kuamua kwa haraka kesi za dhuluma za kimapenzi na kijinsia ili kutoa haki kwa waathiriwa.
We have tried, we have educated people, we have sensitized, we have talked about rape, we have talked about all those things, but we are still having the vices. So it starts with the community. We need to come together as a community. We start from the chiefs, the elders, and work together so that to ensure that we eliminate the gender-based violence.
Members of parliament, churches around us, let us talk about teenage pregnancies because it is rampant. We must actually bring everybody on board so that that is when we can help our young girls.
Kulingana na takwimu kutoka kwa shirika la Data Hub, wasichana wenye umri wa kati ya miaka 9 na 16 wanaojifungua huchangia asilimia 21 ya wamama wote waliojifungua katika kipindi cha mwaka 2021, ikiwa ni idadi iliyopungua kutoka kwa wasichana 427,135 waliopata mimba mnamo mwaka 2018, huku takwimu hizo zikidhihirisha kupungua kwa idadi ya wasichana waliopata mimba kwa asilimia 26. Idadi ya wasichana 317,644 waliopachikwa mimba mwaka 2021 ingali juu.